Haya, nadhani sasa vifaa vya music viko tayari. Zamu yenu sasa, kwaya ya Kijitonyama ni AIC, nasikia ndio mko tayari. AIC Chang'ombe, endeleeni.
Mungu wewe unajua maumivu yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Mungu, ukae karibu nasi. Bila wewe Mungu, sisi hatuwezi. Mungu wewe unajua maumivu yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Mungu, ukae karibu nasi. Bila wewe Mungu, sisi hatuwezi. Itoshe kusema kazi ya Mungu haina makosa. Itoshe kusema kazi ya Mungu haina makosa. Tunaomba faraja yako iwe nasi. Tunapomkumbuka, tunapomkumbuka Magufuli, tunaumia, tunaumia. Tukikumbuka wema wake kwetu, tukikumbuka upendo wake kwa taifa lake, tunaumia, tunaumia. Tunapomkumbuka, tunapomkumbuka Magufuli, tunaumia, tunaumia. Tukikumbuka wema wake kwetu, tukikumbuka upendo wake kwa taifa lake, tunaumia, Umekwenda Magufuli, umekwenda kipenzi cha wengi, umekwenda mpambanaji, umekwenda. Wa Tanzania, tunakuhitaji Mungu, Mungu. Raisi wetu umekwenda, Magufuli umekwenda, kipenzi cha wengi umekwenda, mpambanaji.
Samahani kidogo, nafasi itaendelea kwenu. Ndugu waombolezaji, tunawaomba sana tutulie, tumuage mpendwa wetu kwa amani na utulivu kabisa. Hakuna sababu ya kusukumana. Kaeni. Kila mwananchi leo atapata nafasi ya kuaga mwili.
Tunaomba askari wetu mtusaidie hapo. Wananchi kila mmoja ataweza kumwaga Mheshimiwa Rais. Kila mmoja ataweza kumwaga Mheshimiwa Rais aliyekuwa rais. Tafadhali wananchi hapo upande wa mashariki, naomba tuwe na uvumilivu. Kila mmoja atapata nafasi. Pole sana Watanzania. Ninajua askari wetu, naomba muongeze nguvu kidogo kuwaelekeza wananchi hapo. Muongeze nguvu kuwaelekeza kwa upole. Askari wetu mbarikiwe. Naomba askari kule ambao wamekaa, wananchi ambao wamekaa waendelee kukaa. Wananchi ambao wamekaa waendelee kukaa, watasimamishwa kwa wakati. Asante kwa Watanzania kuwa makini na kuwa waungwana. Wananchi wale ambao mmekaa, endeleeni kukaa, utafika wakati tu mtakuja kumwaga mpendo wetu. Watanzania, Mungu awabariki sana kwa kuwa wasikivu. Tafadhali kwaya iendelee.
Siku za mwanadamu wala sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Maisha ya dunia hii ni mafupi, tena yana shida nyingi. Siku za mwanadamu wala sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Ndivyo wanadamu twaishi kila siku juu ya dunia hii. Kiburi cha uzima, maringo, maringo ya uzuri, oh, kiburi cha ukubwa kazini, maringo, ya utajiri wako.
Siku za mwanadamu wala sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Maisha ya dunia hii ni mafupi, tena yana shida nyingi. Siku za mwanadamu hata sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Ndivyo wanadamu twaishi kila siku juu ya dunia hii. Sababu sio ni wapitaji tu, nyumbani, nyumbani ni mbinguni. Sababu sio sisi ni wageni, nyumbani, nyumbani ni mbinguni.
Yana shida nyingi. Siku za mwanadamu hata sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Ndivyo wanadamu twaishi kila siku juu ya dunia hii. Tutaponaje? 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 Hakikisha, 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 hakikisha.
DJ, DJ, ndugu waombelezaji, tunaomba kusisitiza tena kwamba kila mwananchi ataaga mpendwa wetu. Tusisukumane. Tunaomba wahusika tuwamalize kwanza ambao wamo humu ndani. Tuwamalize kwanza hao kwa sababu wamesongamana, wanasukumana, hasa jukwaa hili linaloangalia jukwaa kuu. Tunaomba sana wahusika tusaidiane kwa hilo. Kila mwananchi atapata nafasi ya kuaga. Tulio kwenye majukwaa tukae, tutulie. Wananchi waombolezaji, msikimbie. Unaweza ukakimbia, ukajikwaa, ukaanguka. Tutembee tu, na mlio katika mstari tutembee haraka haraka.
Askari, naomba DJ, naomba askari huko kwenye mageti, watu wanaoingia wasimame kwanza nje. Wanaoingia wasimame kwanza nje, tumalize walioko ndani kwanza. Askari, tunaomba mtusaidie kwenye mageti nje. Walioko ndani, walioko nje wasiingie kwanza. Tumalize walioko ndani kwanza. Askari, naomba mtusaidie kwenye mageti. Askari, naomba watu walioko nje wasiingie ndani. Askari, naomba mtusaidie nje. Wale watu wote walioko nje wasiingie kwanza. Tumalize walioko ndani. Ndugu wananchi, muda wa kutosha upo umepangwa kwa ajili ya kumwaga baba yetu. Upo wa kutosha. Naomba mlioko kwenye mstari muwe wapole. Wote mtamwaga baba.
Ndugu waombolezaji, mimi naitwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa heshima kubwa kabisa, waombolezaji, asanteni sana kwa kuja, na serikali inathamini sana kwa sababu mmekuja kumwaga baba yetu Dr. John Pombe Magufuli, na tuko kwa ajili yenu. Tutahakikisha kila mtu ambaye yuko hapa, ndugu waombolezaji, ataweza kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi ambaye ameheshimisha nchi yetu. Sasa maombi yangu ni yafuatayo. Watu wa usalama wote ambao katikati hapa waje wakae kwenye viti vyeupe hapa, tuanze upya. Naomba wote waje wakae kwenye viti vyeupe hapa, kwenye hapa viti vyeupe wote. Tutapanga mistari mpya. Wote ambao wako watu wa usalama wakae kwenye viti vyeupe hapa. Na wote ambao mko kwenye majukwaa naomba mkae tafadhali. Tunapenda usalama wenu. Askari naomba mnisaidie. Kaa, tutanyanyua sehemu moja baada ya nyingine. Wasifuke hapa ili tuanze kujipanga upya. Asanteni kwa kuelewa. Wote ambao tuko kwenye majukwaa naomba tukae. Serikali na wathamini, tutahakikisha wote mnamuona, wote mnatoa heshima kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Vyombo vya dola watu wakae ili tuweke utaratibu vizuri. Jukwani msishuke, naomba mkae. Walio jukwani pia naomba mkae hapo hapo. Walio jukwani pia naomba mkae hapo hapo. Asanteni sana kwa kuelewa. Sisi wa Tanzania hulka yetu ni amani. Asanteni sana kwa kuja. Tunataka, nina malengo yetu kwamba kila mtu aliyo hapa aje kuaga kwa heshima na bila kubanana, bila kuumia. Na vyombo vya dola vitaanza kuelekeza kuanzia mpaka hapa pita. Naomba scout mkae maeneo hayo, vyombo vya dola mkae maeneo hayo. Tunaanza vizuri toka jana, tumemaliza vizuri. Naomba tukae sasa. Na kwenye majukwaa pia naomba mkae sasa. Ndio hiyo, ndio atapanga. Hawezi kutokea kule, atapanga. Na naomba vyombo vya dola tuweke mistari miwili kama tulivyofanya jana. Naomba tukae wote. Naomba tukae wote na utaratibu uendelee taratibu kama tulivyofanya jana. Tuanze kutapisha kule kwenye watu pale jukwaani, alafu tutafuatia huku tafadhali. Naomba tukae kwenye majukwaa.
Kama uko jukwani naomba ukae. Utaelekezwa jinsi ya kuja. Kaa chini hapo hapo ulipo. Kaa chini hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo kaa chini, hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo kaa chini. Na vyombo vya dola anzeni mistari ianze kwenda sasa huko taratibu. Kama tulivyopanga, ianze kwenda mistari taratibu kama tulivyopanga. Hapo hapo ulipo kaa chini. Hapo hapo ulipo kaa chini. Na muda upo wa kutosha kabisa. Serikali hii ni ya kwenu. Sisi tupo kwa ajili yenu. RPC naomba niongezee watu pia tafadhali. Askari. Leo kidogo tumekuwa wengi zaidi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuelewa. Naomba unayeongoza uendelee tafadhali. Na vyombo tusaidiane. RPC naomba niongezee askari tafadhali. RPC niongezee tafadhali askari. Naomba niseme tena, muda upo wa kutosha. Kila mtu aliyeingia ataaga. Usitake kusumbuka ukajibana bada ukaumia. Hapana, sisi tupo kwa ajili yako. Sisi ni watumishi wako, sisi ni wafanyakazi wako. Usichanganyikiwe. Asante kwa kuja. Nashukuru sana mmekuja. Tupo na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na mawaziri wengine. Niko na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri, niko na mkurugenzi Lusubilo Mwakabibi na viongozi wote wa kitaifa wako hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Asanteni ndugu zangu wa Tanzania kwa kuelewa. Asanteni sana kwa kutulia. Angalieni watoto wenu, angalieni vifaa vyenu. Asanteni sana. Naomba muelewe tupo kwa ajili yenu. Asanteni kwa kuja kumwaga baba. Asanteni sana. Tunatambua uchungu uliopo katika nchi yetu ya Tanzania. Vyombo naomba tuangalie maeneo yote yenye watu, tuongeze askari tafadhali. Hawa watulie hapa tuweze kuendelea. Asanteni sana kwa kuelewa. Asanteni sana Watanzania.
Ndugu waombolezaji, poleni sana. Tutulie. Kama mkuu wa wilaya Temeke alivyowafahamisha, leo ni zamu yenu kuaga. Kila aliye hapa ataaga, aliye nje ataaga, lakini tusiage huku wengine wameumia, wala umepoteza simu, umeibiwa, haina haja. Kwa hiyo nyinyi tutulie. Naomba wanaohusika na kuwaelekeza waagaji tuwapange kwenye mistari miwili na tusiwaweke wengine kwenye mistari wakati kuna mstari mrefu. Tumalize ambao wako kwenye mstari, huku tunajipanga tena kwa wengine. Walio nje wasiingie kwanza ili wa ndani waishe. Na ukishaaga tunaomba utoke nje ya uwanja ili kutoa nafasi kwa wengine waweze kuingia. Lakini tujue kwamba tuna muda wa kutosha, tutaaga wote. Kuna watoto ambao wamepoteza wazazi wao au watu waliokuja nao. Kwa hiyo ambaye mtoto wake hanaye aje meza ya matangazo. Na akishafika hapa tutawaweka kwenye jukwaa kuu ambapo pana viti vya bluu. Kwa hiyo hapo ndipo tutaweka watoto wote ambao wamepotezana na wazazi wao. Na hapa kuna mtoto anaitwa Mesha Kinisile, yupo meza ya matangazo. Mama Beatrice Filipo, ukisikia tangazo hili umfuate mwanao meza ya matangazo.
Halo, kuna mtoto mdogo sana amevaa shati jeusi, amevaa na jeans, kaptula ya jeans, shati jeusi. Ni mdogo, hawezi kuongea, yupo meza ya matangazo hapa. Tunarudia tena, tunaomba mageti yafungwe, waombolezaji wasiingie kwanza, tuwamalize walioko ndani. Na tunaomba zoezi la kuaga liwe la haraka haraka. Muda upo, wote tutaaga. Jukwaa la Mashariki, jukwaa la Mashariki, tunaomba msaada sana. Tusaidie ili watu watulie na waje wakae kwenye viti vyeupe hapa katikati, vingine havijajaa.
Ndugu waombolezaji, asanteni sana kwa kuelewa wale wote ambao mmekaa. Nawashukuru sana. Mimi ni mkuu wa Temeke, niko na mwenzangu wa Kigamboni Sara na mkurugenzi hapa na viongozi wa taifa wako pale juu. Asanteni kwa ambao mmekaa. Sasa hapa mkono wa kushoto, jukwaa la mkono wa kushoto pale mnamwagiana maji. Naomba vyombo vya usalama mwende mkono wa kulia kama hatua 20 hivi. Watu wote wamekwisha kaa. Na washukuru sana. Ili hawa tuanze kuwashusha, tuondoe bogi hapo juu ili washuke, msiwamwagie maji, msiwaone hapo juu. Naomba tuwashushe kuanzia hapo ili hawa waliopumzika wasubiri. Hao wanaoshangilia hapo ndio waanze nao, tusiwamwagie maji. Na wengine tuendelee kukaa tusubirie, ni zamu kwa zamu. Naomba vyombo mkae hapo chini, ilo bogi tuliachie. Kaeni hatua zaidi ya 20 huku, wengine tuendelee kukaa. Ukifika wakati mtaambiwa zamu yenu, zamu yenu, zamu yenu. Naomba askari msimame sehemu yote hapo juu, tuondoe bogi hapo kwa hao waliopo pale, msiwamwagie maji. Nadhani tumeelewana. Jukwaa la Mashariki, asante kakaangu Mwinyi. Tusiwamwagie maji, hawa ni wateja wetu, ni wananchi wetu, wamekuja kwa baba. Na wengine tusisimame, tukae. Popote ulipo naomba ukae. Popote ulipo naomba ukae. Asanteni, mna akili sana, mmenielewa. Usisimame. Popote ulipo naomba ukae. Popote ulipo naomba ukae ili tuondoe bogi.
Zoezi la kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli linaendelea kwa kasi hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Wengi wanataka kushuhudia kiongozi wao, je, kweli amelala, na wanapita pale kushuhudia. Idadi ni kubwa na utaratibu unaendelea kuwekwa vizuri, na waombolezaji wanasisitizwa kwamba wafuate taratibu kutokana na kwamba kila mmoja ana hisia na anatamani kufika pale. Kwa hiyo kwa hata wale ambao bado hawajapata fursa ya kuingia hapa, wawe watulivu, bado watapata nafasi, lakini utulivu ni muhimu ili maombolezo haya yaweze kwenda vizuri. Oscar Urasa.
Kama ulivyosema Flora, idadi ya watu ni kubwa sana, na awali tuligusia kwamba uwanja wa Uhuru una uwezo wa kuchukua watu 25,000. So ukiangalia kwa ndani tu kumejaa, kumefurika, watu wakiwa wamekaa, wengine wamesimama, wengine wakiwa wamejipanga kwenye mistari ile tayari basi kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Lakini huko nje ya uwanja pia, kwa maana ya barabara hii Taifa Road inayokatiza kuelekea Keko na kuja huko kuungana Mandela Road, na kwenyewe watu ni wengi. Daladala kama ambavyo ilitangazwa hapo awali kwamba zinaruhusiwa kutoka eneo lolote kuleta watu kwa ajili ya kuaga. Watu wamehamasika, wameona ni vyema waje watoe heshima za mwisho kwa Dr. Magufuli ambaye kama tunavyofahamu alikuwa kipenzi cha watu wengi, na hata unaona watu wanaokuja leo. Leo ni siku ya wananchi kama tulisema hapo awali, na watu wanaokuja ni wale wa chini ambao waliwagusa kwa namna moja au nyingine, wafanya biashara ndogo ndogo leo wamekuja, kina mama ntilie, watu wa boda boda, na watu wa aina yoyote la chini ambao walikuwa wanawagusa kwa namna moja au nyingine. Unaona kabisa wakati mwingine hata watu wengine si wazima, ni vijana kushuka chini kwa watoto, lakini wanaonyesha ni kiasi gani pia na wenyewe wameguswa na kifo cha kiongozi huyu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linatia simanzi, linatia uchungu, hasa kwa watu ambao wanapita na kuona kweli kwamba jemedari shujaa amelala, amemaliza safari yake hapa duniani. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea na vyombo vya ulinzi na usalama pia tuseme tu kweli kwamba vinafanya kazi kubwa. Idadi ya watu ni kubwa, lakini vinajitahidi kwa kadiri ambavyo vinaweza kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo mtazamaji wa TBC na ZBC kwa upande wa Zanzibar, ndio hali halisi hiyo kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Watu ni wengi mno, kila mmoja basi akiona ni vyema aje atoe nafasi yake ya aje atoe heshima yake ya mwisho kwa Dr. Magufuli. Kwa hiyo Flora, tuseme tu watu ni wengi na kila mmoja anaonesha kuguswa na kifo cha kiongozi huyu shupavu.
Hili linajidhihirisha kwamba ni kweli alikuwa mtu wa watu, kwa sababu angekuwa si mtu wa watu, watu wasingeacha shughuli zao, wasingeacha kukaa nyumbani. Leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko, lakini wameona ni vyema kufika hapa ili waweze kutoa heshima za mwisho kwa Dkt. Magufuli, na wengine wanaendelea kupata huduma kutoka kwa Msalaba Mwekundu, hawa wahudumu ambao wanawasaidia wale ambao wamezidiwa na majonzi, lakini wengine wanaanguka, akifika pale mwingine anashindwa kujizuia. Na basi kazi inayofanyika hapa ni kubwa. Tuendelee kuona waombolezaji na pia misururu huko nje ambayo pia wanawekwa sawa, lakini pia wito unatolewa kwa watu kufuata taratibu hapa.
Na wale ambao wanakuja pia na watoto wawe makini, hakikisha kwamba kama umekuja na mtoto wako unashikana naye mpaka pale atakapotoa heshima za mwisho, hakikisha pia uko naye uweze kurejea naye nyumbani. Zoezi hili mtazamaji, nikwambie tulitadumu hadi majira ya saa 9 alasiri ya leo Jumapili ya Machi 21 mwaka 2021, na baada ya hapo jioni ya leo mwili wa Dr. Magufuli utaelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili basi ya safari ya kuelekea makao makuu ya nchi pale Dodoma, na kesho itakuwa ni zamu ya wakazi wa Dodoma na wenyewe kuweza kutoa fursa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Basi tukuache uendelee kufuatilia hapa kile ambacho kinaendelea, ambapo ni zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa tano Dr. John Pombe Magufuli.
Baba unayeitwa Julius Lukololo, njoo kwenye tenti kubwa, kuna mtoto hapa. Kuna mtoto mmoja anafanana naye kwa weusi, yuko hapa. Julius Lukololo, uje hapa. Haya. Kuna mwingine ameshampata mama yake, asante. Julius Lukololo, uje hapa. Mtoto wetu yuko hapa. Mubarikiwe watu wa Mungu kwa utulivu huo. Asante. Haya, kwaya tuendelee.
Kuna watoto ambao wamepotezana na mama zao na baba zao. Neisha wa kwa baba Warda Kigamboni, mama yake Ana na Maria. Watoto hao wako kwenye viti vya bluu pale. Kuna mama alimpa askari mtoto amshikie, Vumilia. Mtoto naye yupo kwenye viti vya bluu pale. Huyo mama ambaye alimpa mtoto askari amshikie wakati yeye anataka kushuka kutoka jukwaani, mtoto wake yupo kwenye jukwaa.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC kwa upande wa Zanzibar kule, kama unavyoshuhudia hapo nyuso za huzuni zikiwa zimetawala katika uwanja huu wa Uhuru, ambapo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, nimeona mabasi kutoka Tanga, moja nimeona linatoka Mbeya kule. Kwa hiyo ni watu ambao kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa na kifo cha kiongozi huyu shupavu, kiongozi ambaye alikuwa na matamanio ya kuona Tanzania ikifika mbali, Tanzania ikipiga hatua kubwa kimaendeleo, watu wakiendelea mmoja mmoja, ya makundi na nchi kiujumla. Kwa namna ambavyo aliwagusa, basi na wenyewe pia wameguswa kuja kumpa heshima za mwisho na kumwambia kwa heri shujaa, kwa heri mwana mapinduzi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kiukweli watu wana huzuni, kila anayefika pale na kumtizama kweli shujaa umelala, anakuwa basi anashindwa kujizuia, anabubujikwa na machozi, si wanawake mpaka wanaume. Unaona kabisa mtu ana uchungu, na hii inadhihirisha ni kiasi gani Dr. Magufuli alikuwa kipenzi cha watu wengi. Flora.
Naam, hilo linadhihirika wazi Oscar, na kwa hivi sasa tayari jukwaa lile maalum kwa ajili ya nyimbo za maombolezo wamerejea. Tuungane nao sasa.
Mungu, Mungu wewe unajua maumivu yaliyo ndani ya mioyo yakuhitaji Mungu.
Mbona mnanyanyuka? Mko hapa kwenye hema, mbona mnanyanyuka? Hamjanyanyuliwa. Tunaomba mkae. Mkuu wa wilaya ameeleza vizuri sana. Mkurugenzi.
Na zoezi hilo likiendelea basi la kutoa heshima za mwisho, na kama unavyoshuhudia ama kutizama hapo mtazamaji wa TBC na ZBC, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa hapo kwenye chumba maalum kwenye uwanja wa Uhuru, na wananchi basi wakipata nafasi ya kupita na kutoa heshima zao za mwisho. Zoezi hili la kutoa heshima za mwisho lilianza jana Jumamosi ya tarehe 20, ambapo hapo jana viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan walipata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho. Lakini pia jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na yeye alitoa heshima za mwisho. Familia pia ya Dr. Magufuli akiwepo mke wake Mama Janet Magufuli, na yeye jana pia walipata nafasi hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wa taasisi, mashirika na idara mbalimbali za serikali na zile za binafsi na wenyewe pia jana walipata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Lakini pia baadhi ya wananchi jana pia walipata nafasi hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Leo ni zamu ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia baadhi ya viongozi ambao jana walikosa nafasi ya kutoa heshima za mwisho jana, leo pia wamepata nafasi hiyo na wameweza kutoa heshima hizo. Na hivi sasa ni wananchi kama wanavyoshuhudia, wananchi ni wengi kweli wamejitokeza basi kuja kuagana na mpendwa wao Dr. John Joseph Pombe.
Magufuli. Na nikwambie tu si Watanzania peke yao ambao wametoa heshima za mwisho ama kuonesha kuguswa na msiba huu, lakini pia basi watu kutoka mataifa ya jirani na wenyewe pia wameweza kufika kwenye uwanja huu wa Uhuru kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini pia watu wa kada mbalimbali, wasanii pia wameweza kutoa heshima zao za mwisho. Kumbuka Dr. Magufuli alikuwa kipenzi, na hao nawashuhudia hapo ni Dar es Salaam Young Africans au Yanga wakipenda kujiita timu ya wananchi, wakiongozwa na viongozi wao, wamepita hapo kutoa heshima za mwisho kwa hayati Dr. Magufuli. Kumbuka pia Dr. Magufuli alikuwa ni mpenzi wa michezo, na katika utawala wake Tanzania tumeshuhudia mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Na kama unavyoona hao ni Yanga, mwenyekiti wao huyo Daktari Mshindo Msolla, lakini pia wachezaji hao nimemwona Faruk Shikalo na wenzake wengi wakipata nafasi basi na wenyewe ya kutoa heshima za mwisho. Mshauri wa masuala ya mabadiliko ya kimuundo wa Yanga Afrika Senzo Mbatha Mazingisa, raia wa Afrika Kusini, namuona hapo naye ampata nafasi hii ya kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo ni msiba ambao umemgusa kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Wakati huu sasa ni kuache uendelee kusikiliza nyimbo za maombolezo wakati heshima za mwisho zikiendelea kutolewa hapa kwenye uwanja wa Uhuru.
Mungu, Mungu wewe unajua maumivu yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Mungu, ukae karibu nasi. Bila wewe Mungu, sisi hatuwezi. Mungu, Mungu wewe unajua maumivu yaliyo ndani ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Mungu, ukae karibu nasi. Bila wewe Mungu, sisi hatuwezi. Itoshe kusema kazi ya Mungu haina makosa. Itoshe kusema kazi ya Mungu haina makosa. Tunaomba faraja yako iwe nasi. Tunapomkumbuka, tunapomkumbuka Magufuli, tunaumia, tunaumia. Tukikumbuka wema wake kwetu, tukikumbuka upendo wake kwa taifa lake, tunaumia, tunaumia. Tunapomkumbuka, tunapomkumbuka Magufuli, tunaumia,
Cha wengi umekwenda, mpambanaji umekwenda. Wa Tanzania, tunakuhitaji Mungu, Mungu. Raisi wetu umekwenda, Magufuli umekwenda, kipenzi cha wengi umekwenda, mpambanaji umekwenda. Wa Tanzania, tunakuhitaji Mungu, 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 Mungu. Msaada wetu ni wewe Mungu, faraja yetu ni wewe Mungu, wa kutufuta machozi ni wewe Mungu, wa kutupa nguvu ni wewe Mungu. Tanzania hatuwezi. Msaada wetu ni wewe Mungu, faraja yetu ni wewe Mungu, wa kutufuta machozi ni wewe Mungu, wa kutupa nguvu ni wewe Mungu. Tanzania hatuwezi.
Mnaenda wapi sasa? Mnaenda wapi tena? Mliosimama mnaenda wapi? Watoto wa Kiislamu na watoto wa Kikristo mmevunja tena amri tena. Ui.
Tusaidie,
Haya. Nyie nendeni huko.
tie nguvu,
Mimi nitakapowasimamisha kuja huku, nendeni.
tupe rehema na neema yako. Bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe Tanzania hatuwezi. Tusaidie, tutie nguvu, tupe rehema na neema yako. Bila wewe sisi hatuwezi, bila wewe Tanzania hatuwezi. Baba, Mungu wewe, Baba, tunaomba wewe Bwana, Mungu wetu, kwa wakati huu Baba yetu, Mungu wetu, Baba yetu, tufariji.
Sasa simtulie, simtulie. Maji mmetafutiwa mletewe, tulieni.
Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC, matangazo mbashara kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam yanaendelea na waombolezaji ni wengi kweli kweli hapa wakipata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo vyombo vya ulinzi na usalama vina kazi kubwa kwa ajili ya kuwahudumia waombolezaji hapa, kuhakikisha wanapita salama na kutoka salama, lakini pia huduma ya kwanza inatolewa kwa wale ambao wana hisia zinawazidi, wengine wanaanguka, wengine wanazimia, basi wengine wanahitaji kupata huduma ya kwanza ili wakae sawa na kuweza kurejea nyumbani katika majukumu yao. Haya yote ni kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa utulivu, kwa amani kama ambavyo lilianza hiyo jana iliyokuwa siku ya kwanza kwa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo viongozi wakuu serikalini, vyama vya siasa, viongozi wa taasisi mbalimbali walipata fursa ya kutoa heshima za mwisho wakiambatana na familia ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baadaye pia kwa hiyo jana wananchi walipata fursa ya kuanza kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo kwa waliobahatika jana walishiriki mpaka jioni hivi majira ya saa 1 walitoa heshima za mwisho, ndipo mwili wa Dr. Magufuli ukaondolewa hapa na kupelekwa katika hospitali ya jeshi Lugalo ambako ulipumzishwa usiku wa jana na asubuhi ya leo ukarejeshwa tena hapa. Kwa mara zote mwili ukitoka hapa kwenda Lugalo na kutoka Lugalo kurejea hapa. Waombolezaji pia wameonekana katika maeneo mbalimbali pembezoni mwa barabara wakiweka kanga, wengine nguo barabarani, na kisha gari lililobeba mwili wa Dr. Magufuli likipita. Hii yote ni kuonesha upendo kwa kiongozi wao ambaye aliwatumikia kwa uadilifu mkubwa na kuonesha mfano wa kuigwa ndani na nje ya Tanzania. Taratibu zinaendelea kutolewa hapa ili kuhakikisha waombolezaji wote wanapata fursa ya kuingia ndani kutoa heshima za mwisho, na wale ambao tayari wako ndani wanaaga kwanza na kutoka nje, ili wale ambao wako nje nao wapate nafasi ya kushiriki. Huduma zinatolewa hapa kwa ufanisi mkubwa. Ni kazi kubwa hapa ambayo inashuhudiwa kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili kwa Dar es Salaam na ndio siku ya mwisho mpaka majira ya alasiri ambapo zoezi hili litahitimishwa hapa na baadaye mwili huo kusafirishwa kuelekea Dodoma, na huko Dodoma zoezi la kuaga litafanyika kesho, ikiwa ni kutoa heshima kwa kiongozi huyu ambaye amelitumikia taifa la Tanzania katika nafasi mbali mbali, akiwa mbunge wa jimbo la Chato kwa kipindi cha miaka 20, na katika miaka hiyo 20 alipita vipindi vitatu bila kupingwa. Kwa hiyo huko Chato alihudumia jimbo hilo mpaka mwaka 2015 alipo wania nafasi ya urais na kuibuka ushindi, na ndipo jimbo la Chato likakamatwa na mbunge mwingine Dr. Medard Kalemani ambaye ni waziri wa nishati. Mbali na kuhudumu kama mbunge wa Chato, pia Dr. Magufuli ameshika nyadhifa Katika wizara mbalimbali hapa nchini, na wizara ambayo amehudumia kwa muda mrefu zaidi ni Wizara ya Ujenzi, na wizara hii ameonyesha mafanikio makubwa pia hata katika utendaji wake akiwa rais. Alionyesha ufanisi mkubwa katika usimamizi wa miradi ya ujenzi kutokana na uzoefu ambao aliupata akiwa katika wizara hii ya ujenzi. Lakini pia amewahi kuwa waziri katika Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na pia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Dkt. Magufuli alikuwa ni mbobezi pia akiwa ni mwanachama wa vyama vya kitaaluma kama chama cha wakemia wa Tanzania na kile cha wataalamu wa hisabati Tanzania. Mbali na hayo pia Dkt. Magufuli alionyesha wazi mapenzi yake kwa sanaa na michezo. Mengi yamezungumzwa kuhusu alivyoshiriki kuhamasisha timu ya taifa Tanzania kufanya vizuri. Naam, ni fursa sasa ya watumishi wa Shirika la Utangazaji Tanzania, naona wakipita hapo wana TBC ambao wamefika kutoa heshima za mwisho. Naam, wanatoa heshima zao za mwisho hapa kwa kiongozi huyu, wana TBC wakiambatana na wananchi wengine ambao wameshiriki katika kutoa heshima za mwisho kwa siku ya leo. Na sasa kwaya ya Kijitonyama KKKT inaendelea na wimbo wa maombolezo katika lile jukwaa la wasanii.
Hapa kufika saa 5.
Naam, tutasikiliza wimbo huo kutoka kwaya ya Kijitonyama KKKT ambayo wanasubiri kuingia hivi sasa. Waombolezaji wanaingia na wengine wanatoka wakiwa wamepata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa Dkt. John Magufuli, huku wengine wengi wakiwa nje na wale walio ndani wakihimizwa kufuata utaratibu ili waweze kuhitimishwa na kutoka nje na wengine waweze kupata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa Dkt. Magufuli. Aisha Dachi, mkurugenzi wa huduma za redio TBC, akiongoza msafara wa wana TBC ambao wamepata fursa ya kutoa heshima za mwisho na sasa wanatoka wakiwa tayari wameshiriki kumuomboleza kiongozi Dkt. John Magufuli ambaye pia alikuwa ni shabiki mkubwa wa TBC, aliipenda TBC na kueleza wazi yale ambayo yamefanywa kwa ufanisi mkubwa na shirika hili. Amekuwa akipiga simu pia na kupongeza kile ambacho TBC imekuwa ikifanya katika vipindi vyake mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa taasisi ambazo zinamuomboleza kwa majonzi makubwa ni TBC.
Check. Yeah. Yeah.
Monitor. Monitor. C, C.
Tunaomba mtusaidie huko majukwaani. Wakae wa majukwaani, wakae, watulie. Tunaomba mlio majukwaani waambie waombolezaji Wakae. Tumalize kwanza ambao wameshasimama na ambao wapo katikati ya uwanja. Tunaomba wengine mtulie, wote tutaaga. Jamani,
Yes, yeah.
kuna mama kapoteza pochi yake.
Kwaya, kwaya tuendelee.
Yes,
Haleluya.
Sing, yeah.
Haleluya.
Ndugu waombolezaji, ndugu wananchi, tunaombwa tufuate maelekezo kwa faida zetu sisi wenyewe. Kuna watu hapo ambulance inataka kutoka, lakini mmezuia njia. Tunaomba mwachie njia ili ambulance hiyo iweze kutoa huduma kwa wenzetu. Tunaomba askari mlio kwenye milango, msiruhusu watu kutoka nje waingie. Tumalize kwanza wanaoaga ndani, na unaoaga nenda kwa moja kwa moja nje, usibakie ndani. Tunaombwa jukwaa la mashariki tuendelee kutulia. Usinyanyuke kama hujanyanyuliwa, kwa sababu unaingia kwenye mstari mrefu, utachoka, jua ni kali na hautakuwa umefika kwa wakati huo. Tunawaomba sana ndugu wananchi, tufuate maelekezo. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja sisi wote. Unaponyanyuka ukasimama kwenye mstari muda mrefu, unajichosha, utaishiwa sukari, mwisho wake utaanguka. Tunawaomba tusikilizane, nafasi za kukaa zipo za kutosha kwenye majukwaa. Jukwaa ziko wazi, lakini sisi tuko kwenye mistari mirefu. Tafadhali nawaomba turudi kwenye majukwaa, tukae, tuinuliwe kwa utaratibu, tumalize jambo hili kwa wakati, maana tunavyokuwa wengi tunashindwa pia kwenda kwa haraka. Tafadhali sana wananchi, tusaidiane ili tuende na muda na wote tufanye jambo ambalo limetuleta mahala hapa.
Wananchi, ndugu wananchi, matangazo haya tunayasema kwa sababu tunataka maisha yako wewe binafsi yawe salama. Naomba tusijitoe ufahamu. Unapoelekezwa na viongozi, sikiliza kwa makini. Tunaposema ukae chini, kaa chini, tuna maana nzuri tu. Kwa wakati kama huu Mungu ametufanya kuwa viongozi wako. Naomba utulie. Unapofukuzana, mnaposukumana, ukianguka mwenzako akikanyaga juu unapata shida. Naomba tuelewane, ni kwa upendo, na Mungu ametuandika wengine kuwa viongozi wenu kwa sasa. Sikiliza maelekezo tunayokuelekeza. Wengine wameanguka huko, wameumia. Naomba unapomwaga mzee huyu, hebu kuwa na amani, tulia, fuata maelekezo, utaaga kwa amani kabisa. Alafu siku ya leo usipange kitu kingine ukitoka hapo kama lazima nikifanya kitu fulani. Leo ni siku ya kumwaga mzee, tulia. Hata ikifika jioni, tulia, kwa sababu leo ndo umepanga siku ya kumwaga mzee. Unapokuwa na shughuli mbili ya kumwaga mzee na kufanya kazi nyingine, ndo unapata shida ya kusukumana na wenzako. Hiyo ratiba nyingine kichwani mwako, Mungu akusaidie kupitia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo. Futa hiyo ratiba nyingine, ibaki ratiba moja leo tu ya kuaga, alafu tutakuwa na amani. Kwaya naomba iendelee.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ni nani anayeweza kuongeza miaka yake ijapo kwa siku moja? Ni kwa rehema za Mungu. Ni nani anayeweza kuongeza miaka yake ijapo kwa siku moja? Ni kwa rehema za Mungu. Ni nani anayeweza kuongeza miaka yake ijapo kwa siku moja? Ni kwa rehema za Mungu. Oh, ni kwa rehema za Mungu. Sisi sote tunaishi, tujifunze kuhesabu siku zetu, siku zetu dunia. Oh, ni kwa rehema za Mungu. Sisi sote tunaishi, tujifunze kuhesabu siku zetu, Kujisifu katika maisha haya yampasa ajisifu ya kwamba amjua Mungu. Atakaye kujisifu katika maisha haya yampasa ajisifu ya kwamba amjua Mungu. Atakaye kujisifu katika maisha haya yampasa ajisifu sana ya kwamba amjua Mungu. Ongeni kwa rehema, sisi sote tunaishi, tunaishi utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako ende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa.
Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Mwambie tena Bwana, tunaomba uwepo wako uende nasi kwa sauti ya matumaini.
Uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi utusikie.
Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Hatutaki kutoka hapa. Ndiyo Bwana, tunakuhitaji wewe na nguvu zako, na sisi umetuita kwa jina lako. Tu watu wa shingo ngumu, hatufai mbele zako, turehemu, tusafishe Bwana. Sema tena, tu watu wa shingo ngumu, ndio Bwana, ndio Bwana. Mapambo yetu mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi Bwana. Tutambua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo.
Kwaya, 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 kwaya. Naomba tukae chini. Wote tukae chini. Naomba tukae chini. Kwaya, naomba tukae chini wananchi kwenye tenti hili tukae chini. Munaenda wapi? Eh? Munaenda wapi? Aliyewasimamisha nani? Askari, mmewasimamisha watu. Naomba tukae chini. Wanatanzania nyinyi vipi? Naomba tukae chini. Sasa sikilizeni. Sikiliza wananchi, akina mama safi. Sikilizeni.
Haiwezi sasa kila mmoja akiwa na utaratibu wake kutoka nyumbani. Yaani wewe unakuja uwanjani hapo unataka kuleta utaratibu wako. Brother, wewe jana nimekusikia ukiongea hapo. Utaratibu hapa tunafuata utaratibu wa maisha ya uwanjani hapa. Naomba tutulie tukae chini. Kaka uliyebeba mtoto, naomba ukae chini. Tutafuata utaratibu. Naomba tufuate utaratibu. Halafu tunakuomba kitu kimoja. Kabla hujafika kwenye nyumba ya baba alipolala, naomba usikimbie, nenda taratibu ukifuata utaratibu wa maelekezo ya askari wetu. Ili unapofika pale mbele usifike mahali ukabadilisha blood pressure ikabadilika. Kwa hiyo naomba tuende tufuate utaratibu wa askari wanavyotuelekeza. Nadhani Watanzania mmenielewa. Mungu awabariki. Naomba mvumilie kidogo, mtaingia, mtaona. Nimesema tatizo moja tu, ulipanga ratiba mbili leo. Leo tuna ratiba moja ya kuaga mwili wa baba. Ukipanga hiyo kichwani hutasumbuka. Ondoa hiyo ratiba nyingine ya kwenda sijui wapi kule. Ibaki ratiba moja ya leo hapa. Utakuwa na amani kabisa. Asante. Haya, ile miamvuli pale, askari wapo pale, ile miamvuli miwili inaingia kwenye foleni kule sasa. Inaingia kwenye foleni kule. Nyie mlioshika miamvuli hapo. Nyie mliokaa, unaweza ukageuka tukaanzia huko. Wewe vipi unaenda wapi? Hey. Jesus Christ. Naomba nyie wenye miamvuli mtaanza kule. Wale wakienda kule tutafanya utaratibu wengine kupita huku. Asante. Kwaya tuendelee. Naomba wewe utulie mahali ulipo, hujaelewa nini? Tulia, tutakuelekeza mahali pa kupita.
Tuwatua shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, uturehemu,
Dada, naomba mkae. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza.
tusafishe e Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi tuwatu shingo ngumu.
Asante sana. Asante mkurugenzi Lusubilo Makabibi pamoja na viongozi wote na dada yangu Sara Msafiri mkuu wa wilaya ya Kigamboni na viongozi wote wa serikali ambao wako hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na mawaziri wengine wote. Ndugu zangu, asanteni sana kwenye tenti hili kubwa. Nafahamu mmekaa muda mrefu sana. Najua mmekaa muda mrefu sana na mnataka kwenda sawa sawa. Sasa mwenzenu mimi mrefu kwenda chini, ngoja mnione vizuri hapa juu. Tumekubaliana hivi, kwa sababu mmekaa ninyi muda mrefu na imetokea tu ghafla hapa mtu kawaambia msimame wakati ilikuwa muda hujafika, na mmeshasimama na mmeshasumbuka na mna moyo mzuri. Mmemheshimisha Mama Samia, mmemheshimisha Kassim Majaliwa na mnamheshimisha baba yetu hapa, si ndio? Sasa mimi nawaomba, kwa sababu mstari hautakuwa hapa, hebu tukae kwenye viti, kila mtu kwenye viti hapa. Nisikilizeni kwa makini. Ule mstari wa kule ule, unaona ule mstari kule, watu walikuwa wanatoka nje wanawaacha ninyi, si ndio? Uongo kweli? Sasa tumezuia kwanza pale, tunaelewana, kwa sababu yenu ninyi, ili nyinyi na mwanze kwenda pale. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa naomba ukae tu, ukikaa tutaanza kuwachukua mmoja baada ya mwingine kuanzia upande ule. Kwa hiyo tukae sasa, naomba tukae sasa. Asanteni kwa kuelewa. Asanteni sana kwa kuelewa. Mungu awabariki. Alawa na ninyi. Naomba askari, makamanda, tutaanza kuwachukua kuanzia kule kwenye viti vyao ili na wenyewe wakae vizuri. Hapa tumebana, akianguka mtu mmoja haitakuwa afya nzuri. Na mimi natambua uwepo wenu. Mama Samia anatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatambua uwepo wenu. Waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu wanatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Sara mwenzangu anatambua uwepo wenu. Mkurugenzi, wote viongozi na mimi mkuu wa wilaya Golden natambua uwepo wenu. Kwa hiyo naomba askari pale vile tusubiri kwanza hawa tuwachukue kidogo kidogo kwenye viti vyao hapa, waende waende kidogo kidogo, alafu watatoka, kwa sababu wengine wana watoto hapa, tusibanane. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kuelewa. Naomba viongozi tujipange hivyo. Mstari unapoenda kule ukipungua tunawachukua ili watu wasipate tabu. Wasipate tabu. Tusingependa kuwaona wanapata tabu. Na komandi iwe ya mtu mmoja, sio kila mtu anaongea. Asanteni kwa kunielewa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa mji wa mwangaza hapana, kwa mji wa mwangaza hapana,
Kwaya, samahani, tunaomba mkae. Waombolezaji kwenye majukwaa mkae. Kwenye tenti jeupe katikati mkae. Wote mtapata nafasi ya kuaga. Narudia tena, kama ni mama au baba kapoteza mtoto wake au amepoteana na mtoto wake, watoto na wazazi wapo jukwaa kuu kwenye viti vya bluu. Kama ukiona mtoto anamtafuta mzazi wake, tunaomba tusaidiane, mpelekeni huyo mtoto kwenye jukwaa kuu, viti vya bluu. Watoto wengi wapo pale na wazazi.
kwa mji wa mwangaza hapana, Kwa mji wa mwangaza hapana, hautapita tena, hapana, kwa mji wa mwangaza hapana, hautapita tena,
Asante sana. Samahani kidogo kwaya. Samahani kwaya. RPC tafadhali na kuomba kwenye eneo hili. Tafadhali tuzungumze pamoja ili tuwe sawa sawa. Popote ulipo tafadhali sana. Hii tuna order of command. Tukikosa order of command itakuwa si sawa sana. Wananchi wameshakaa wametulia, na washukuru sana kwa heshima mliotupa. Na sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba muendelee kuwa vizuri kama tulivyojipanga kuanzia mwanzo. Asante kwa naomba tuendelee.
Kwa mji wa mwangaza hapana, kwa mji wa mwangaza hapana, hautapita tena, hapana, kwa mji wa mwangaza hapana, hautapita tena,